Oya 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 oya, karibu sana. Kama umekuja kucheki sinema za Kenya, maze hapo ndio ndipo. So hapa tumekuandalia story moja ndogo na ni safi. Hii story hapa, kuna jamaa fulani huku ametoka upande wa Kitui na huku mtaani wase wajuagi shughuli zake hukuwaga gani, na yeye anaanga story na wase utembea solo ukaa solo. So siku moja kama siku ya Sunday hivi, jamaa aliamua tu kuchangamkia nguo zake zote zenye ni chafu, kaamua tu kuzifua, kaanza tu shughuli zake pole pole tu, kafua kafua kafua, so kasahau ka kitu hapo ndani. Kurudi ndani hao, kumbe hii mtaa kuna jamaa fulani pia huko amesota mazi, life imemchapa makofi, design haoni mbele. Alikuja akanyemelea moya msee akabeba. Kufika kwake akaamua kuchangamkia nguo zake pia. Hey, wadau, kuleni pause. Ushaibia Mkamba. Mazi nguo zilikata kukauka hata after 45 days bado nguo bado zinaloa maji. Cheki venye msee anasumbuka. Cheki tu. Cheki tu. Cheki tu. So siku moja alipigiwa simu mazee, job inampita tu mpaka akaacha ile job yenye alikuwa na plan kuidu. Kafanyaje? Kabidi arudishie jamaa polepole, akipiga maapology zake akarudisha omo ya msee.
Mimi naitwa Abdi, nimeleta nini? Nimekuletea ile kitu nimechukua.
Lini? Ulichukua lini?
Si mwezi imepita, lakini kuna omo nimechukua hapo kwako ndio nimerudisha.
Mimi sijaona mtu kama wewe.
Najua tujaonana lakini nimechukua.
Oh, ama wewe ni ule mwenye mguu moja ilipotea
Aya, hapana. Chukua lini? Si mwezi imepita lakini kuna omo nimechukua hapo kwako ndio nimerudisha.
jana? Uko na ngiri moja.
Sasa mimi nitatoa wapi ngiri moja? Sijaenda kazi za siku zote, nguo zimekataa kukauka.
Wewe kijana unakuja, wewe unajua umenitesa mwezi mzima, mimi sibadilishi, sijafua tangu hiyo wakati. Sasa wewe kijana, mimi nimekupatia adabu kwa wale wa vijana ambao wanapenda kwenda kuibaiba, wanaingia kwa kila mtu wakiibaiba. Sasa mimi nimekupatia funzo. Sasa wewe nenda.
Wacha bwana, wacha mambo na funzo. Sasa nitavaa, nitakaa aje? Nitafanya nini sasa? Ndio hiyo omo kwanza, shika omo yako tafadhali na wacha niende.
Sasa kijana, basi tufanye hivi. Nataka uniletee wateja.
Sasa wateja mimi nitatoa, nitaenda aje hivi?
Nimekuambia nataka wateja wa Kisomali. Si unataka kusaidika? Haya, nenda. Nguo zako utakuta zimekauka.
Niwaambie aje?
Waambie kuna daktari ambaye anatibu na kutibua mashida yote.
Okay.
Anaitwa Daktari Mutisia. Waelekeze hapa kwangu.
Ndo sasa nione kwanza ni kweli. Unaweza tibua nguo? Si unitibulie nguo hapo.
Nguo zako saizi zishakauka. Sawa? Kijana, na usicheze na mimi.
Sita.
Umeona hiyo ng'ombe ambayo inakula pale nyasi?
Eh.
Si nimekuambia ni nani?
Eh. Najua.
Unataka nikuwe na ng'ombe mbili?
Hapana.
Nataka wateja.
Shika tu.
Enda na omo. Nisipopata wateja kuanzia saa ngapi? Saizi ni saa 7. Saa 8 utakuwa ng'ombe yangu ingine ya pale. Sawa?
Kipo.
Wewe enda, acha kuniangalia. Usiangalie nyuma.
Hata dakika 5 haijaisha.
Uone.
Nguo zilikauka.